Alafu kuna mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, alafu kuna mbunge, kuna rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoma ya Kimasai hii ina tafsiri mandhari ya muungano wa Tanzania. Kumbuka kwamba hawa ni watu kutoka kaskazini ya kisiwa hiki, lakini wanaishi hapa Zanzibar, wamepata nafasi ya kuja hapa na kutumbuiza. Na hii ndio alama moja muhimu kabisa ya Tanzania katika Afrika ya Mashariki, katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Muungano wa Tanzania unabaki kuwa ni tunu adhimu kubwa na ya kuheshimika kabisa. Nakumbuka mimi wakati mmoja Mwalimu Nyerere wakati alipofariki, wakati huo katibu mkuu wa Umoja wa Afrika alikuwa ni Dr. Salim Ahmed Salim, na kwa mujibu wa Dr. Salim, wakati alipompigia simu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika wa wakati huo, Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika, kumweleza kifo cha Mwalimu Nyerere, kwa mujibu wa Dr. Salim anasema dakika 5 nzima Bouteflika alikuwa amekaa kimya mpaka akadhani simu imekatika. Aliporudi kumuuliza mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Abdelaziz Bouteflika, hii inaitwa drone ambayo inatumika kupiga picha za juu katika matukio makubwa. Sasa narudi hapa nikiainisha na hawa Wamasai. Mwenyekiti wa wakati huo wa Umoja wa Afrika Abdelaziz Bouteflika anamwambia katibu mkuu wa wakati huo wa Umoja wa Afrika Dr. Salim Ahmed Salim kwamba naukumbuka muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwenyekiti wa Afrika kwa katibu wa Umoja wa Afrika ambaye alikuwa anatoka Tanzania, Dr. Salim Ahmed Salim. Hii ni drone, ni teknolojia ambayo ya television sasa imekwenda mbele mno. Inatumika kupiga picha za masafa marefu kutoka juu. Tuliona ile wakati wa Jangwani CCM walitumia hii, na hapa inatumika katika viwanja hivi vya demokrasi, katika tukio hilo la demokrasi. Hiyo ndio tafsiri yangu ya Wamasai na utamaduni wanaoonyesha hapa Zanzibar kwa ngoma hii. Amina.
Mimi naamini kwamba Watanzania ama Wazanzibari kwa ujumla bado wanaendelea kuenzi na bado wanautaka muungano, lakini Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya amani, upendo na maendeleo zaidi. Pasipokuwa na muungano kati ya Tanzania na Zanzibar, vitu vingi vitakuwa vimeharibika, kama wanavyosema hao waasisi ambao walikuwa wakati huo. Sisi tunapata kusikia tu kwamba kulikuwa kuna waasisi wakiwaza vitu hivi, wakiwasilisha vitu hivi, lakini
Abdurrahman Kinana naona ameingia hapa. Comrade huyu, katibu mkuu wa chama.
ni mwenyekiti, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC, bado viongozi wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi. Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa chama, ameshawasili katika viwanja hivi vya demokrasia. Na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi huyu, Marini namuona.
Umemtaja mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye anaingia hapa ndani sasa katika viwanja vya Kibanda Maiti. Huyu yeye ndiye alama ya demokrasi katika Tanzania.
CCM oye! Ndugu zetu wa Kimasai, naomba malizie tupate kumkaribisha ndugu yetu Sultan Kingi aendelee na utaratibu.
Wakati akipokea white paper wakiwa rais wa nchi hii, mzee Mwinyi ambaye anaingia hivi sasa hapa anaiambia hadhara kuu ya chama chake cha CCM, na hii ni figure from the speech, ingawa 20% ndiyo ilokubali mfumo wa vyama vingi, lakini kukubali vyama vingi ni hikma, ni busara, ni utu uzima, ni akili. Na akamalizia kwa kusema mtoto akililia wembe mpe.
Mpe
Ndio mzee Mwinyi huyo ambaye alithibitisha yote haya, na leo tunazungumzia demokrasia tano katika taifa hili la Tanzania katika amani na utulivu.
almaarufu ni Mzee Ruhusa. Mtazamaji bado anasalimiana na viongozi mbalimbali, wanachama mbalimbali wa chama hiki cha Mapinduzi. Ni Mzee Ali Hassan Mwinyi huyo Mzee Ruhusa ambaye anakaa.